Inazungumzwa. Black Stars watakuwa wamelamba dume, eh?
Tena watakuwa wamelamba zaidi ya dume. Unajua kuna msemo
Sasa wakilamba zaidi ya dume watakuwa wamelamba nini sasa?
zaidi ya dume tena.
Hivyo hivyo.
Dume jike, dume jike.
Dume dume.
Dume dume.
Ya, Waswahili wanakwambia kijiji hakiendi bila wazee.
Of course.
Khalid Aucho kuna vitu vingi sana ataenda kuviongeza ndani ya Singida Black Stars kama kweli dili lake litaenda vizuri. Tunajua ubora wa Khalid Aucho, composure yake akiwa katikati ya boxi, ubora wake wa kupiga pasi, the way anavyoskani ndani ya timu, unaona yes ni miongoni mwa viungo bora kabisa. Ni mchezaji ambaye mara chache zaidi kumuona akipoteza mpira. Khalid Aucho anaweza akacheza dakika 90 lakini ukapata shida kujiuliza ni wapi ambapo amepoteza mpira. Utulivu wake kwenye kuanzisha mashambulizi, kuiunganisha safu ya kiungo cha katikati na safu ya kiungo cha ushambuliaji, amekuwa ni mchezaji bora. Na kitu kizuri kwake, miongoni mwa viungo wenye sifa za kuswitch uwanja kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ni Khalid Aucho. Anapiga pasi za mita 40, anapiga pasi za mita 30 kwa ubora wa hali ya juu. Sasa unaiona Singida Black Stars ambayo imeenda kuwapoteza wachezaji wake wawili bora, namuongelea Arthur Bada pamoja na Jonathan Sowah. Inahitaji ipeleke wachezaji wenye daraja kubwa kama Khalid Aucho kwa ajili tu, cha kwanza kuongeza mvuto ndani ya timu, cha pili kupata kiongozi bora. Kila mchezaji ndani ya timu atakuwa anajivunia kucheza na Khalid Aucho, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Na kwa bahati nzuri ameshawahi kufundishwa na mwalimu Miguel Gamondi wakati yupo Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu kizuri ambacho kitakuwa ndani yake. Cha kwanza atakuwa anawaeleza wale vijana kwamba kuna namna ambavyo, kuna njia ambazo tunapita kwa ajili ya ushindi. Kuna namna ambavyo atakuwa anawapa darasa dogo dogo baadhi ya viungo wa Singida Black Stars jinsi gani ya kuwa mchezaji mkubwa na jinsi gani ya kuweza kupambana kwenye hizi mechi kubwa. Na bahati nzuri msimu unaokuja wanacheza kwenye michuano ya CAF Confederation. Ina maana kuna namna ambavyo akili kubwa ya Khalid Aucho atakuwa kama kiongozi ndani ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama kweli Singida Black Stars watawini dili, basi watakuwa wamepata kiungo mmoja bora sana, kiungo ambaye ataleta tu, sio kwamba ataleta uchezaji mzuri, hapana, ataleta utulivu pamoja na atakuwa kiongozi kwa wachezaji ndani ya timu. Na pendekezo langu mimi, kama kweli Khalid Aucho anaenda Singida, wampe na ukapteni kabisa, kwa sababu ya daraja lake la kufikiri, ubora wake wa kucheza mpira pamoja na mafanikio yake aliyopata ndani ya Yanga. Nafikiri ataenda kuwa mchezaji bora na kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza ndani ya Singida Black Stars.
Sawa. E bana, niko nazungumza namna hiyo, wakati huo ni muda pia kwenda kuchezesha draw na kumsikia moja ya mwakilishi anasema kitu gani. Wakati huo ni wengi kweli kweli.
Sio kuongeza tu, ile ni kodi moja nzito sana. Yule Khalid Aucho pale ameenda kwa mpango mkakati, na kama atafanikiwa kusaini ndani ya Singida Black Stars, kuna kitu ambacho Young Africans wamekifikiria mara mbili kabla ya kuachana na Khalid Aucho. Sehemu gani ambapo wanaweza kumpeleka na ikawa rahisi kumrudisha kama viungo wao hawatokliki.
Kwa hiyo nataka useme kama ataenda Singida maana yake amepelekwa na Yanga.
Yani kama anaenda Singida Black Stars, ile ni cheat code ambayo wanaitumia sasa hivi kuifanikisha, kwa sababu wewe jiulize tu kichwani kwako, how comes kama anaondoka leo hii kwenda kusaini klabu huko Vietnam, Young Africans ikitokea huyu kiungo wao Musa Barakonte ameshindwa kukliki, mchezaji gani kwa haraka haraka ambaye wanaweza kumswitch kuja kwenye timu yao na akaja kuwasaidia kwenye performance kubwa ile ile?
Kwa akienda Singida inawezekana dirisha dogo ukasikia kwa mkopo.
Tunafahamu jinsi gani ambavyo Singida wana roho nzuri dhidi ya vilabu vikubwa bwana. Yaani kila mmoja analitambua.
Kila Roho nzuri walikuwa nayo kwa Yanga. Simba si wameanza juzi tu.
Habibu Haji Kyombo alisaini Singida, Simba wakawa wanamuhitaji. Singida wakakubali kuzipokea tena hela za Habibu Haji Kyombo ili mradi aende Simba. Unalikumbuka hilo?
Alikuwa kwenye ubora gani bwana? Na unataja mchezaji
Kipindi anasaini Singida alikuwa yupo kwenye peak bado.
Si alikuwa anawasha moto kutoka mbao kipindi kile.
alicheza mechi ngapi wakati kwa Singida?
Yeah, tena alivyorudi ndo akasaini.
Alivyoenda Afrika Kusini, alivyorudi ndo kila kitu kikaa kimeisha kule kule.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba
Alisaini Singida lakini alivyorudi Afrika Kusini, yani ndo kama vile
amerejea, alisaini Singida na baadaye Simba akaja kupewa mchezaji.
alinawa mikono.
Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani ambavyo Singida wana roho nzuri kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo mimi sina shaka na ubora wa Khalid Aucho akienda kuungana na watu kama kina Mohamed Damaro, Maurice Chukwu, anaenda kutengeneza midfield moja nzito sana ndani ya Singida Black Stars. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba
Nira nimempata hapa Hussein Masanza. Ngoja atie neno kidogo kwenye hili. Hussein Masanza, habari ya kwako kaka?
Aise, poa poa, mambo vipi?
Shwari kabisa. Unasikika wakati huu kupitia Bongo FM. Hii ni Sports Venue. Karibu sana.
Oh, asante sana ndugu zangu, asante sana. Habari za hapo studio?
Hapa Mungu ni mwema sana. Nikasema tupate neno kidogo kutoka kwako. Khalid Aucho ana trend huko mtandaoni na nimeona pia umemposti. Unaulizia mara miwani, kulikoni huko kwa Khalid Aucho?
Mimi nimeipenda ile miwani yake aliyoivaa ndugu yangu, ndio maana nikaulizia inapatikana wapi, na si vinginevyo.
Kwa ni hivyo tu.
Ni hizo tu miwani nzuri zile umeshaziona wapi? Ukiachana na kwenye tukio lile la fainali, ushakuona kuna mtu anavaa zile miwani sehemu? Kwa mimi zimenivutia na nimezitafuta, nimezikosa, nikasema ngoja niulize, niombe msaada kama kuna mtu anafahamu, na bahati nzuri wapo ambao tayari wameshaanza kuni DM kuniambia zinapopatikana na bei. Nataka niwanunulie vijana, wanazipenda sana. Hata mimi nimezipenda, lakini mimi sio sana kama lengo kubwa ni kuwachukulia vijana.
Lakini vijiwe vya kidigitali watu wanaandika huko kwamba Singida mnahusishwa na Khalid Aucho. Unaweza ukazungumza kitu gani katika hili?
Tetesi za usajili sasa hivi ni wakati wake, tupo kwenye dirisha la usajili, kwa hiyo wachezaji kuhusishwa na timu moja au timu nyingine ni kawaida kabisa. Lakini kwa Singida Black Stars sisi hatuzungumzii wala hatujadili kabisa usajili wetu, na hiyo tumeisema mapema.
Lakini nyie Singida mbona mmeamua kama kuwa wasiri sana, kulikoni Singida?
Sisi tuna tamasha letu la Singida Big Day, tutalifanya mwezi Septemba, wiki ya mwanzo kabisa, tarehe tutatangaza baadaye. Huko ndo tutatambulisha taswira mpya ya kikosi, wale ambao wameungana nasi, nani ameondoka, ripoti yote watu wataipata siku hiyo. Kwa hiyo inaweza ikawa sio habari nzuri kwa mashabiki ambao wana shauku ya kusikia usajili ambao tunaufanya. Hatutatambulisha wiki hii wala wiki ijayo. Yaani hayo matumaini waachane nayo kabisa, wajiandae kwa ajili ya siku maalum ambayo tumeitenga kwa ajili yao, na tutawapa utaratibu mzima kadri siku zinavyoenda.
Aha. Kaka, tukushukuru sana na kila lenye heri katika maandalizi yenu na masuala mazima ya usajili kuelekea msimu ujao.
Asante sana ndugu yangu. Na wewe miwani umeipenda?
Nimeipenda pia, ndio maana nikasema na mimi niulize.
Kaka, asante.
Bana, wewe ni Hussein Masanza. Tia neno kuhusu hilo. Inaonekana mwaka huu wako kimya sana.
Lakini mimi nadhani ndo vizuri, kimya kingi kina mshindo.
To kidogo kaongea kitu yaani alichokiongea ni sahihi kabisa kwa sababu
Ameongea kitu lakini sasa Nira, utaniambia we kati ya apple na mua unapenda matunda gani?
Sawa, ehe.
Sasa Isa, sikiliza hapo. Mimi ningekuwa mshauri wa Simba kwenye usajili, ningewashauri wamchukue Khalid Aucho. Bado hawana mchezaji kama Khalid Aucho kwenye kikosi chao. Yaani mimi hapo ningewaambia bwana, sikilizeni, mnataka kufanya vizuri kimataifa msimu ujao, mchukueni Khalid Aucho.
Ndio. Mwamba huyo hapo.
Yes, mwaka mmoja tu kwenye timu yenu.
Asa mwaka mmoja si ndo amegoma Yanga?
Panda dau kama Yanga walimpa hivyo, wewe unaongeza zaidi. Aucho, yani Aucho ni mwalimu kwa vijana waliopo Simba pale, angeenda kuwafundisha.
Ndio.
Yes, hata kuliski hata miaka miwili nampa tu. Mimi naamini Khalid Aucho bado ana nafasi ya kufanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Unaweza ukamchukua kwenye timu yako na usimchezeshe hata mechi nyingi sana, lakini zile mechi za maamuzi unamwambia baba, nenda kafanye kazi yako katikati ya uwanja pale.
Zima hapa.
Yes, mimi ushauri wangu mimi kwa Simba ningewaambia wamchukue Khalid Aucho.
Do, sawa.
Unajua hata juzi kwenye live yake TikTok kuna mshabiki mmoja alimuuliza Khalid Aucho kwamba ikitokea kuna ofa ya Simba Sports Club upo tayari kwenda kuichezea?
Dakika.
Akasema yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu na sasa hivi ni free agent, ana timu, kama ofa itakuwa nzuri yupo tayari kufanya kazi sehemu yoyote.
Sasa mimi binafsi,
Simba chukueni hiyo.
mimi
umesikia?
Ndio.
Kwangu mimi binafsi, yani ni uvivu tu wa kwenda kutafuta wachezaji wazuri.
kabisa.
Yani kama mchezaji mwenye umri wa miaka 33 bado natamani kuendelea kumgombania wakati kuna talent nyingi sana ambazo zinazalishwa.
Mnamgombania.
Ni uvivu wa scouting. Simba walitutambulisha hapa scouting wao.
Ndio.
Somebody Dalda kutoka Ubelgiji. Tangia Zakaria Hans Poppe amefariki, huoni wachezaji bora wakisajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana pia hata huyo scout naye pia afanye kazi yake kwa ubora mkubwa sana. Kwa kwangu mimi, kwa Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji bora ambaye anatakiwa kustaafu kwa heshima. Anaweza akatoka akaenda kwenye klabu nyingine akaenda kuharibu kabisa ile career yake ambayo ameitengeneza vizuri kwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo binafsi kwa klabu ya Simba, Yanga wanatakiwa kuendelea kuachana na Khalid Aucho. Ni mchezaji mzuri ambaye amepita ndani ya kikosi cha Yanga, lakini wanatakiwa kwenda kutafuta mchezaji mwingine kama ambavyo wamesajili Musa Barakonte. Arsenal ya Nila ishaikuwa na Thierry Henry, alirudi kwa mkopo, lakini matarajio yake na ule ubora wake haukuwa kama yule Thierry Henry wa miaka ya 2000. Kwa hiyo issue ya msingi kwa hivi vilabu vyetu ni kuwa tuna scouting nzuri. Kuna wachezaji wengi sana bora wako kwenye kila pande ya Afrika hapa. Ni namna gani ambavyo unaweza kwenda kwa scout? Leo hii wale mtu kama Kamara alikuwepo kwenye kikosi cha Berkane, kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 17, Berkane walimuona wakaenda kumsajili na wakampa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, kwa hivi vilabu vinatakiwa pia kuwa na kamati ya usajili au kuwa na jicho la kuweza kwenda kutafuta wachezaji bora kama Singida Black Stars. Kwangu mimi, kwa Tanzania yetu hii hakuna timu ambayo ina scouting bora kama Singida Black Stars. Wametuletea wachezaji wengi sana bora. Kwa hiyo Singida wanatupa taarifa kwa maana kwamba ukiwekeza kwenye kufanya scouting, hao wachezaji bora wapo. Leo hii tunazungumza mtu kama Josephat Athabada, ni mchezaji bora sana ambaye Singida walimuona. Jonathan Sowah ni mchezaji bora sana ambaye Singida walimuona. Sijui Bruno Barroso alikuja, ni mchezaji bora sana ambaye alimleta kutoka Brazil. Kwa hata huyu Khalid Aucho, yes, licha ubora wake tunaheshimu kile ambacho amekifanya, lakini kama utawekeza nguvu kubwa kwenye kufuatilia wachezaji, unaweza kuja kumpata mchezaji ambaye ni bora zaidi kuliko Khalid Aucho au pungufu ya Khalid Aucho, lakini watakuwa hawazidiani kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo vilabu vyetu vinatakiwa kuwekeza muda kwenye eneo la scouting pekee.
Haya, asante Ali Luambano. Dakika ndo imesalia moja kabla ya kwenda kwenye kutoa bonus ile. Kama kawaida tunaendelea kukumbusha taratibu wetu ni ule ule, nenda kalipe bili kwenye menyu yako ya malipo ukiomba namba ya kampuni.
Na Ali Luambano, unajua mchezaji mpira anakuwa na phase tatu. Phase ya kwanza ni phase ya kuwa kwenye piki yake, ule ubora wake wa hali ya juu. Phase ya pili ni phase ya kulinda ule ubora wake usiteremke. Phase ya tatu ya mchezaji ni phase ambayo anaenda kushuka kiwango chake, na kushuka kiwango chake kunatokana na vitu viwili. Cha kwanza kabisa ni majeraha ambayo atakuwa anayapata. Cha pili ni umri, kwa sababu umri haushuki, kadri ambavyo unazidi kucheza ndio umri wako unazidi kwenda. Na ndio maana unaona wachezaji wengi bora na wakubwa ambao wana umri mkubwa, kuna muda ambao ukifika wanaenda kwenye vilabu ambavyo havina presha kubwa na wanaenda kwenye ligi ambazo hazina sana ushindani. Kwa hiyo kwa Khalid Aucho tumemsifu kwa kwenda Singida Black Stars kwa sababu ameenda kwenye timu ambayo haina presha kubwa. Ameenda kwenye timu ambayo inaweza kacheza mechi 5 bila kupata ushindi na usione mchezaji akawa na presha au kupata lawama kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kwa Khalid Aucho kucheza kwenye timu zenye ushindani, kucheza kwenye timu ambazo zinahitaji mafanikio ni ngumu, lakini kwenye hizi timu za madaraja ya kati kuna namna ambavyo anaweza kaenda kuongeza kitu. Mwalimu anaweza kahitaji akili yake kama kiongozi ndani ya timu. Lakini cha pili, kwenye issue ya mashabiki, Singida Black Stars msimu unaokuja wanaweza kaongeza mashabiki wa Yanga ambao walikuwa ni vipenzi vya Khalid Aucho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna vitu ataviongeza, lakini when it comes kwenye swala la ushindani kwenye hizi timu kubwa, kwa Khalid Aucho the time is over.